Hii ni Mtoro TV.
Naam, tupo na moja ya maimamu ambao walikuwa wanasalisha hapa Masjid Mtoro Tarawehe, na tutazungumza naye na atatupa faida moja, mbili, tatu. Asalamu alaykum Sheikh. Habari yako?
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Hongera sana, umependeza sana.
Wallahi nashukuru.
Tunaambiwa leo ni siku ya kupendeza.
Leo ni siku ya kupendeza na mimi nimependezeshwa na Perfect Kanzu.
Perfect Kanzu.
Brandi kubwa inayofanya vizuri hivi sasa mjini.
Ona. Ndio.
Dada Amirat, chini ya lebo ya GSM ya wanafanya kazi kubwa, wako Msasani Mall pale.
Ndio. Amesababisha. No, kubwa sana.
Mara zote amekuwa akinipendezesha katika events mbalimbali na yeye ni sponsor wangu.
Ndio.
Kwa hiyo mara zote ninapokuwepo ananipendezesha na kila kitu kinakwenda vizuri, alhamdulillah.
Tukikuona wewe uko hivi manake hao ndo wamesababisha mambo yote.
Ni Perfect Kanzu.
Basi hongera zao sana. Lakini Sheikh, tunaambiwa wewe ni moja ya maimamu ambao walikuwa wanaswalisha hapa tarawehe. Kwa faida yao kwanza, jina lako kwanza kwa faida ya watazamaji.
Ndio. Mimi naitwa Ismail Umar Hussein Abdallah.
Ndio, sawa.
Naam.
Lakini sawa, umeswalisha hapa tarawehe hapa katika msikiti huu Masjid Mtoro hapa umeswalisha, na nini neno lako kwa vijana ambao walikuwa wanaendelea kuswali hapa tarawehe na sasa hivi tunaona mwezi tayari ushakuwa mwezi mwingine na leo ni sikukuu na mambo mengine yanaendelea?
Neno ni moja tu. Ujanja ni kufanya ibada. Ili uwe mtoto wa mjini, fanya ibada. Ili uonekane kijana wa kisasa, fanya ibada. Hakuna lengo kubwa ambalo tumeletwa duniani zaidi ya kufanya ibada. Nasema vijana, lakini si walengi vijana peke yao. Nasema vijana kwa sababu vijana ndo umri wa kuchepuka chepuka kwenye mambo mengi, ndo umri ambao wa kuangalia kwamba bado bado mimi, ndo umri ambao wa kuona kwamba nitafanya kesho, lakini ujanja ni kufanya ibada.
Nitafanya kesho.
Vijana wengi sasa hivi makazini, maofisini, sokoni, kwenye mabiashara wamechipukia kwenye kufanya biashara. Sasa hivi kila kijana utamkuta anafanya biashara, anafanya online, ana duka lake, ana biashara zake, lakini wamesahau nukta moja vijana wengine kwamba ujanja ni kazi na ibada na kufanya ibada. Kwa hiyo yale mafunzo ambayo tumeyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu waweze kuyatumia nje ya Ramadhani. Ujanja ni kutumia kile ambacho umekichuma katika Ramadhani kuja kuishi katika miezi 11 ya huku mbeleni mpaka kukutana na Ramadhani nyingine. Hiyo ndo ujanja. Atakayeendelea kuishi maisha haya ndo mjanja zaidi. Lakini akisema yule ujanja wake ameufanya Ramadhani tu, kwa kweli sio hivyo. Niwapongeze vijana wengi ambao wameshiriki ibada ya misikiti mingi sana. Msikiti wetu wa Mtoro, vijana wengi wa kike na wa kiume wamekaa kwenye mikesha, wako tunaowafahamu na tusiowafahamu, hatuwezi kuwataja kwa majina, watoto wa Kariakoo, watoto wa nje ya Kariakoo, wako watu wametoka nje katika viunga vya Dar es Salaam, lakini wako watu wametoka mikoa ya mbali, wamesema wanakuja Dar es Salaam, wanahisi imani yao itapanda, na Mwenyezi Mungu inshallah atawapandisha imani yao fi dunia wal akhirah. Na peponi tunachokiomba kikubwa vijana sisi tukutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdausi, sio pepo nyingine yoyote, pepo ya Firdausi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Sheikh, nilitamani kujua kuwa asilimia za watu ambao walikuwa wanaswali hapa tarawehe katika ambapo wewe ulikuwa unaswalisha hapa, katika asilimia 100 vijana walikuwa asilimia ngapi na wazee pia walikuwa asilimia ngapi?
Vijana walikuwa asilimia kubwa sana, asilimia karibu robo tatu ya wanaofanya ibada ni vijana. Wazee unaweza ukasema ni kama robo tu, lakini angalia msikiti wetu wa Mtoro, kina mama ulikuwa unafurika kwa ajili ya kufanya ibada. Watu wanafanya ibada, watu wanajitoa, wamekesha, wanaondoka alfajiri, wanaingia kwenye mabiashara yao, wanasinzia, wanaingia makazini mwao, wanasinzia. Wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Wamekuja kusikiliza Qur'ani, wamesoma nyiradi, wameswali tarawehe kama tulivyoambiwa hapa, rakaa 690 pamoja na witri. Waloswali rakaa 20, walopungua na wenyewe na idadi yao ambayo wameipata ni kubwa. Hii ni idadi kubwa sana kuweza kuipata ndani ya mwezi mmoja, rakaa 690. Hapo unaacha ibada za swala za fardhi, unaacha sunna za kawaida, tahiyatul masjidi, ba'diya, qabliya, dhuha na nyingine. Kwa kweli hakuna kitu kikubwa zaidi kama kijana japa lako la uso kukita katika ardhi kwa ajili ya kumsujudia muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tufanyeni ibada, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia Zamani ilikuwa inaonekana wanaokufa wengi ni wazee, lakini sasa hivi ukiangalia pia wanaoondoka mapema zaidi vijana pia ni wengi sana. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu na tufahamu kwamba wakati wowote, muda wowote, saa yoyote, haitocheleweshwa saa wala dakika wala sekunde, wala haitotangulizwa saa wala sekunde wala dakika. Anaelekea mtu katika kabri. Imepangwa mtu afe saa 7 na dakika 5 na sekunde 60, atakufa saa 7 na dakika 5 na sekunde 60, wala haitofika ya 61. Huyu ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye vijana wengi wamemkusanyikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kuweka japa lao la uso katika ardhi msikitini, wakimsujudia wakisema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi.
Lakini natamani kusikia neno la mwisho, neno lako la mwisho kama shehe, kama imamu. Mambo matatu tu ambayo leo ukiyafanya, siku ya leo, siku ya Idi, ukiyafanya utakuwa umeharibu funga yako yote ambayo ulifunga na swala yako yote ambayo ulikuwa umeswali na funga yako kwa ujumla ambayo ulikuwa umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo matatu
Hayo nayasema matatu, lakini nayasema matatu mengine ambayo ukiyafanya utakuwa umeishi vizuri katika siku ya leo. Nayatanguliza haya. Sawa, leo ni siku ya kutembeleana, ni siku ya kuunga undugu. Sawa, leo ni siku ya kulisha wasiojiweza. Vitu vitatu: kutembeleana. Unahisi kuna mwenzako hujamtembelea siku nyingi, nenda kamtembelee. Leo ni siku ya kuunga undugu. Unahisi kuna ndugu yako, kuna rafiki yako, kuna swahiba yako, mfanyabiashara mwenzako, mfanyakazi mwenzako, hamuelewani, ungeni undugu. Mna baraka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu tumesema la kufanyaje?
ambalo siku ya leo ukilifanya
Ya kusaidia wasiojiweza. Unahisi kuna jirani yako, kile ulichokipata kidogo, kula na jirani yako. Umepata kilo moja, basi kata sehemu mpe jirani yako.
utaongezewa.
Haya ndo mahaba ya Uislamu. Hayo mambo matatu. Mambo matatu ambayo ukiyafanya leo umeharibu. Sawa. Cha kwanza ni kutoka katika mfumo mzima ambao ulikuwa nao mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulikuwa ukifanya ibada, kuna watu wakitoka kuswali hapa swalatul Idi, adhuhuri ya waswali, alasiri ya waswali, magharibi ya waswali na isha, wanaona ibada ilikuwa ni Ramadhani. Ambaye alikuwa akiiabudu Ramadhani, basi Ramadhani imeisha. Lakini ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yuko hai na hafi, lam yalid wala yulad. Huyu ndo Mwenyezi Mungu. Tuendelee kufanya ibada baada ya yale tuliojifunza. La pili, siku ya leo tusijiingize katika mambo ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu walikuwa hawatukani, kuna watu walikuwa hawasengenyi, kuna watu walikuwa hawasemi uongo. Basi wasijiingize kwenye kusema uongo, wasisengenye, wasifitinishe watu. Naona tuishi maisha yaliyokuwa mazuri. Na jambo lingine ni kuweza kuzilinda familia zetu, kuzichunga chunga familia zetu kwa wale viongozi, baba, mama, walezi, unaona, viongozi wa ukoo, unaona, viongozi wa mitaa, maimamu, kama tunavyoona wanazungumza, wanatulinda linda sisi waumini tusiende katika mambo ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mtu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iya, kila mtu ni mchunga na ataulizwa kwa kile alichokichunga. Yoyote ambaye anajihisi mimi nina dhima kwa huyu hapa, basi amchunge chunge asije akafanya maasi. Ni siku ya kutembea watoto, ni siku ya kufurahi, lakini watoto walindwe, watembee katika misingi iliyokuwa mizuri na kila kitu kiende katika sura iliyokuwa nzuri. Nadhani mambo matatu yametosha.
Nikushukuru, umetendea haki.
Inshallah.
Nikushukuru sana.
Shukran, shukran. Jazakallahu khair.
Hii ni Mtoro TV.